Kiasi juu ya mambo hayo hakuna sheria. Na hao walio wa Kristo wamemsulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Amin. Basi kwa kuwa Kristo alitoza katika mwili wake, ninyi nanyi jivikeni silaha ya nia ile ile, kwa maana yeye alitoza katika mwili wake. Kwa maana yeye alitoza katika mwili wake, ameachana na dhambi. Tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu bali katika mapenzi ya Mungu wakati wenu uliobaki wa kuishi hapa duniani. Maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kutenda mapenzi ya mataifa na kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za ulafi na vileo na ibada ya sanamu isiyo halali. Inatoka katika waraka wa kwanza wa Petro 4 mstari wa kwanza hadi ya 3. Amina.
Basi kulikuwako huko mabalasi sita ya mawe, nayo yalikuwa yamewekwa huko tayari kwa desturi ya Wayahudi ya kutawaza, kila mmoja apata kadri ya nzio mbili tatu. Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji, nao akayajaliza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Nao akapeleka. Yule mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asipate kujua ilikotoka, lakini watumishi walijua, wale walioyateka yale maji. Inatoka katika kitabu cha Yohana 2 mstari wa 6 hadi wa 10. Amen.
Umewahi tafakari
Umewahi tafakari habari za mji huo? Mji ule umepambwa milango mitatu tatu, utaingia upi? Umewahi tafakari habari za mji huo? Mji ule umepambwa milango mitatu tatu, utaingia upi? Yerusalemu, tutaingia kwa shangwe, makao mapya tutatawala. Habari njema juu ya mji wa amani hii umepambwa kwa ajili yetu. Habari njema juu ya mji wa amani hii umepambwa kwa ajili yetu. Mji ule umepambwa kwa milango ya dhahabu, ukishuka taratibu, njia zake lulu safi, utakuwa wapi? Mji ule umepambwa kwa milango ya dhahabu, ukishuka taratibu, njia zake lulu safi, utakuwa wapi? Yerusalemu, tutaingia kwa shangwe, makao mapya tutatawala. Habari njema juu ya mji wa amani hii umepambwa kwa ajili yetu. Habari njema juu ya mji wa